Hi guys, so kuna issue nimeletewa na nimeombwa sana niongelee issue ya UVCCM kuharibu maandamano ya tarehe 9 Disemba. Sasa na hili la kusema, watu wengi wanaongelea kwamba UVCCM wata join maandamano sijui tarehe 9, watakuwa na mabango ya kumsifia kimama sijui nini nini, yani kama CCM wanapanga.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Tarehe 9 Disemba ni siku tuliochukua uhuru, lakini tuigeuze upande wa pili. Tarehe 9 Disemba ni siku tunataka tufanye maandamano tena. Katika hayo maandamano kumetokea kundi sasa hivi UVCCM. UVCCM nao wanajiandaa kuja kufanya maandamano ya kumsifia mama. Sasa hivi hapa mnaweza mkaelewa kumekuwa makundi mawili. Kuna kundi litakuja kutokea wakiwa wanasema bana, hatumtaki mama. Kuna hii tena UVCCM ambayo ipo chini ya rais, nayo inataka ije kuja kumsema mama kama ni mtu mzuri kati ya marais waliopita. Sasa kwa wewe fikira yako, ninachotaka uniambie, hawa watu UVCCM wakija, kutakuwa na vurugo na kuua watu kama zamani, au hawa watakuwa ni watu ambao watalindwa na mama? Kwa sababu hawa wako chini ya mama, sasa watalindwa na jeshi la nchi ambao ni jeshi la mama sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kusema jeshi la nchi na limeua wananchi wengi kiasi ulivyoona. Sasa unafikiri nini hapo, kutakuwa na vurugo au hakutakuwa na vurugo? Kwa sababu kila
Hi guys, so kuna issue nimeletewa na nimeombwa sana niongelee issue ya UVCCM kuharibu maandamano ya tarehe 9 Disemba. Sasa na hili la kusema, watu wengi wanaongelea kwamba UVCCM wata join maandamano sijui tarehe 9, watakuwa na mabango ya kumsifia kimama sijui nini nini, yani kama CCM wanapanga kuleta mamluki wa UVCCM, yani kugeuza yale maandamano yawe hivi na hivi. Guys, mi sioni hata kwa nini hata tunaongelea issue. Who cares? Tanzania ina wananchi wangapi? Milioni 70. Sisi UVCCM wako wangapi? 5,000, 5,000, 10,000. Why do we care? Kama jinsi sisi tunapigania haki yetu ya kuandamana kwa amani, turuhusiwe, nao UVCCM wana haki ya kama wanataka siku hiyo ndo nao waandamane, sijui wamsifie, watajijua ndugu yangu, watajua wenyewe. Kwanza sisi tuko wengi, yani tutawafunika, watapotea kwenye hayo maandamano. Kingine mi naona ni bora UVCCM waje waandamane na sisi hiyo siku. Kwa sababu gani? Italeta protection, hakuna risasi zitakazopigwa. Sisi Samia hatotuma KMKM wala usalama taifa wala hao mamluki ambao kawaingiza kwenye jeshi la polisi kuja kupiga risasi kama kuna UVCCM pale. So hakuna risasi zitapigwa. So me I think waje waandamane na sisi ili watugee protection, tuweze kuandamana vizuri. Kuna mwingine sikaongelea kwamba sijui hao wakija UVCCM inaweza ikaturn into a civil war. Who cares kama ikiturn into a civil war? Kama wao ndio walichoamua basi wanachotaka wao na sisi tunataka. Sisi tumesema ni maandamano ya amani. Sasa kama wao watakuja kwa sababu wanataka kuharibu, sio wanataka civil war, watajijua. At this point, kwa hapa tulipofika, jinsi ndugu zetu wameuliwa, jinsi nchi yetu inabagazwa, jinsi wamefanya mauaji, kama au UVCCM kwenye maandamano ya Disemba 9 wataleta civil war, who gives a shit? Kwa hapa tulipofika, tumezika watu wote hao. Hatuwezi kuwaachia wale hiyo nchi kwa amani baada ya sisi kuzika watu. Hatuwezi kuwaacha wakaendelea kufanya ufisadi kwa amani huku tumezika ndugu zetu. Haki itapatikana. Kama watawaleta waje kuleta civil war, wataleta CCM waje kuharibu, watajijua. Cha msingi tarehe 9 kila Mtanzania milioni 70 tuko, tutoke wote ndani na mabango kwa amani kudai haki. Hayo mengine watafanya yao. Kwa hiyo naomba tusiongelee tena UVCCM kwenye haya maandamano. Wao watajijua. Sisi tujipange tunavotoka kwa wingi, kwa amani, kudai nchi yetu, kudai accountability kwa mauaji walioyafanya.
hakutakuwa na vurugo, kwa sababu Kila mtu sasa hivi anatoa maoni yake tofauti. Kuna wengine anasema bana, UVCCM wakija ni vurugo, tuwapige mawe, tupigane na wao. Hapana, wale ni watu wachache. Tuseme ukweli, UVCCM ni watu wachache, lakini hao wanaotaka uhuru ni wananchi wengi sana, karibia milioni 71. Wakiamua leo waje kujitokeza pale, hata kujitokeza tu kama milioni 2 tu, sio wachache. Naona mnaweza mkanielewa, lakini UVCCM sio hata watu 100,000, ni watu wachache sana, tunawajua. Sasa lakini cha msingi hapa tunachokiongelea ni kadiria wao wanavyotaka ku raise ile motion yao ya kuongelea kuhusu mama, na hao wanataka ku raise motion yao ya kusema bana, hatuna haki, tumeuliwa, tunateswa, hatupati kazi. Yani katika hizi fikra zote mbili, wewe unaona ni nani sasa hivi atakuwa kwenye upande sahihi na ni nani atakayemsaidia mwenzake? Kwa mimi wazo langu, nikisema la kwangu, mi ningependa UVCCM wajiunge nao vijana ambao wanatafuta uhuru wao, kwa sababu maandamano ya tarehe 9 ni maandamano ya amani, ni mabango, maneno, ni vitu kama hivyo. Hakuna silaha, hakuna kuchoma, hakuna kuiba, hakuna kufanya chochote. Na kila kijana tunazidi kumwambia bwana, kama unatoka kwenye maandamano unafuata uwizi, usitoke, kaa kwenu. Kama unataka utoke uje kuiba, uje kuchoma matairi, uangamize wenzio wa kupoteza mali zao, kama ilivyotokea biashara nyingi zimechomwa, wengine magari yao kwenye sheli, ule wote ni uharibifu wa mali za watu ambazo wamezitafuta kwa jasho lao. Lakini kama unataka unajitokeza kwa kubeba bango lako, unatangaza, unasema nataka amani, waandishi wa habari wapo, jeshi wapo, kila mtu yupo, yani hayo maandamano yataenda vizuri, na hayo maandamano yatakuwa ni maandamano hayana kusimama, yanaweza katembea hata wiki nzima, yanaweza katembea hata mwezi mzima mpaka kieleweke. Lakini wewe unaotaka utoke kuja kufanya vurugo au kuiba, bora kaa nyumbani, bora kaa nyumbani, usitoke, kwa sababu wewe hautaki haki, bali unataka kuibia watu. Sasa kama una uwizi unautafuta, kaa nyumbani. Maandamano ni ya haki na inakubalika, na katiba zote zinasema mwananchi ana haki ya kuongea, na kuongea kwake ni maandamano, kwa sababu hakubaliwi aje kukaa pale bungeni aongee. Sasa atakapotoa shida zake anazitoa kwa kuandika na kunyanyua mikono kusema bana, mimi nataka kitu fulani, mnifanyie kitu fulani. So kama wewe ni kweli ni mwananchi unatafuta haki yako, andika bango lako, piga picha yoyote, bandikiza pale, toka nalo nje. Lakini sio unakuja na marungu, mapanga, kibiriti, mafuta taa, sijui nini, kuja kuiba, kuteka, kufanya hivi. Ule ni uharibifu wa mali za watu na uwizi, na ule sio maandamano, ni uwizi. Lakini maandamano ya kawaida ya kuongea, ya kubeba mabango, ya kutembea njiani, kupita njiani, haina shida nchi yoyote ukienda, na hakuna mtu anaweza kukufanya chochote. Wakijaribu kupiga risasi, dunia nzima itawaona. Na sasa hivi watu wamejipanga tofauti na vile vya zamani. Lakini UVCCM nao wanakuja, wakija hapa kutatokea mawili, wajiunge na hao wanaotafuta haki, au wao waondoke tu zao. Nashukuru sana. Una uhuru wa kutoa wazo lako, usiniulize mimi kwa nini nimesema hivyo. Una uhuru wa kutoa wazo lako. See you next video guys.